Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Napenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, si kwa akili zetu wala kwa uweza wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi katika safari ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru mchungaji kwa maombi. Kuna mahali unakuta unapita kwamba kwa akili yako hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuta unashindwa, nikawa napiga simu kwa baba, nashukuru kwamba aliniombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia najua kanisa nanyi pia mliniombea. Haleluya. Namshukuru Mungu nimepata mtoto, tumepata mtoto anaitwa Muhagule Oscar Kihombo. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, ametuongezea familia. Haleluya. Amen. Na Mungu awabariki.
Lakini mke wangu, hebu hapo kwanza. Wewe Muhagule, tuambie. Safari yako ilikuwaje kwa kifupi? Tuambie safari yako kutoka ujauzito mpaka unajifungua ilikuwaje? Hebu elezea kanisa ili wapate kumshukuru Mungu.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu safari yangu ilikuwa ni nzuri tu. Nafikiri tulishuhudia kipindi fulani, mume wangu alishuhudia hapa akaeleza vile ambavyo Mungu alikuwa ametutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ni safari ambayo kwa wengine huwa inakuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alitutetea, hakutuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara mwisho namshukuru Mungu kwa kuwa hakutuacha na mpaka tukapata hii zawadi.
Sawa sawa. Lakini kwa kifupi unasema nini kwa Mungu? Kwa sababu ni wengi wanatamani kupata watoto lakini inakuwa changamoto. Wewe mpaka umeweza kupata mtoto, umeingia theater, umetoka salama. Hebu elezea kidogo tuelewe mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana, lakini pia kingine nafikiri nitaka kusahau. Ninamshukuru mume wangu kwa sababu wakati naumwa, yani nimezidiwa, nafikiri baba anafahamu, wakati amenipigia simu, lakini mume wangu pia hakuweza kutoka mpaka muda ule mimi napata zawadi, na ilikuwa usiku sana, mpaka manesi pale wanashangaa, watu wanashangaa, wanakuja wanasema, Sofia, huyu mume wako hatujaona mume kama huyu. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa kweli nilimtukuza Mungu sana.
Amen. Oh, shalom kanisa. Kipekee niko na furaha sana. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Ilikuwa tarehe 18 kwenye madhabahu hapa. Tarehe 18 kwenye madhabahu hii hapa tulifunga ndoa. Tulikuwa tumekaa pale tukaunganishiwa hapa. Ilikuwa ni mwaka jana 2020 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametuongeza, tulikuwa wawili, sasa tuko watatu na Muhagule. Muhagule. Ukitamka Muhagule, sitamke Muhagule. Anaitwa Muhagule. Kihe kabisa. Kwa hiyo Muhagule maana yake ni mchaguliwa. Poleni. Ni kikabila, ni Kihehe. Muhagule ni mtu aliyechaguliwa. Kwa sababu Biblia inasema si ninyi ndio nichagua mimi. Anasema Yesu afikiri. Si ninyi ndio nichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua. Maana yake sisi tumechaguliwa. Si ndio? Kwa hiyo huyu hapa anaitwa Muhagule. Namshukuru sana Mungu kwa ajili. Lakini pia zaidi nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Nimethibitisha kwamba ananipenda kwa sababu ya kipindi ni mjamzito tulikuwa tuko close sana. Yaani tulikuwa tupo tunapendana sana. Of course. Lakini kwa kipindi kile wakasema kwamba akibeba mtoto wa kike tumboni mama huwa inakuwa hivyo. Wanasema wale wa biolojia. Wakasema ukiona anampenda sana mama akijua na mtoto wa kike. Lakini imekuwa tofauti kwamba mimi alinipenda, kumbe kweli mke wangu ananipenda. Alibeba mtoto wa kiume hapo akawa ananipenda sana. Yaani akawa ananipenda sana. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, ananipenda, nampenda na tutaendelea kufanya hivyo. Uongo mke wangu? Baba, tunaomba kwa niaba ya kanisa sasa Pokea zawadi hii hapa ili kuibariki na kila kitu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Father alikuwa hayupo.
Faza amekosa mama.
Father akakosa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Acha tumpokee Mhagule, tumpokee Mhagule. Ni Mhagule. Si ndio? Mhagule. Eh? Mhagule. Haya. Walipotaja hilo jina nikamuuliza Oscar anaitwa nani? Akasema Mhagule. Nikasema maana yake amechaguliwa. Akasema wewe unajua Kihehe? Akasema hiyo maana yake tu ni Kibantu. Basi. Kwa hiyo hebu tusome hili neno kitabu cha Luka sura ya pili. Tasoma kuanzia mstari ule wa 25. Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyasadidia maneno hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akabariki, akamwambia Mariamu mamaye, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi katika Israeli na kuwa ishara itakayonenwa. Amen. Yesu alichaguliwa kwa ajili ya haya yaliyoandikwa hapa, yaliyosemwa na Simeoni. Huyu naye ni Mhagule kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amemchagua kwa ajili yake. Amen. Tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya kile ambacho Bwana amemchagua aje duniani kwa ajili hiyo. Haleluya. Kwa sababu ni Mhagule. Yesu alichaguliwa kuja kuukomboa ulimwengu, ndio maana Simeoni anasema Bwana, sasa wamruhusu mtumishi wako kwa sababu nimeuona wokovu, si ndio? Amen. Bwana asifiwe. Asema tumpokee. Jamani, tumpokee Mhagule madhabahuni, si ndio?
Amen.
Kweli. Afu zito hivi. Zito. Kabisa. Halo. Shauri. Baba, katika jina la Yesu, kama vile Yesu alivyopokelewa mikononi mwa Simeoni, tumempokea Mhagule madhabahuni pako, nasi tunambariki Bwana. Tunambariki kwa sababu mtoto huyu amekuja kwa shauri lako na kwa kusudi lako, amechaguliwa. Liko jambo ambalo Bwana kwalo umemchagua Baba aweze kuja ulimwenguni ili kulitimiza na kulisimamia shauri lako na kusudi lako. Tunambariki Mungu, tunambariki katika madhabahu yako, nasi tunamrejesha kwako sasa, ukapate kumpokea, umpokee katika madhabahu yako Bwana, ili ya kwamba Bwana ukapate kumlinda na kumtunza na kumtetea na kumpigania, ili ya kwamba aweze kulisimamia lile na kulitimiza lile ambalo Bwana kwa hilo umemchagua aje duniani. Liko kusudi ambalo Bwana umemchagua amelibeba, basi tunamfunika kwa utukufu wako. Jalie afya njema, aishi maisha ya amani na furaha. Baba, umjalie kuona likitimia kusudi lake. Asante kwa ajili ya wazazi wake Oscar pamoja na Sofia. Baba, wasaidie katika kumtunza mtoto yule aliyechaguliwa, wasaidie katika kumlea mtoto yule aliyechaguliwa, wasaidie Bwana katika kumwelekeza mtoto yule aliyechaguliwa. Msaidie Bwana, wasaidie kwa sababu wenyewe hawataweza bila ya wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunambariki mtoto huyu Bwana katika madhabahu yako na upate kumpokea. Utukufu wako utakuwa pamoja nao ukimlinda usiku na mchana. Maadui zake wakawe maadui zako, e Bwana. Tunamficha katika damu yako Yesu. Bwana aendelee kukua katika amani, aendelee kukua katika furaha, aendelee kukua e Bwana katika nguvu, kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Tarumbeta la injili limeanza kupigwa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Aha. Kuna wimbo fulani Mhagule ulisema bado haujawafisha.
Kanisa tunawashukuru sana kwa maombi yenu na tuna kitu kidogo cha kumshukuru Mungu.